Aliyekuwa bibi yangu aliniacha na akaenda kuolewa. Baadaye alienda huko akakufia huko. Hata afadhali angekaa huko angekufa.
Wakenya ni kama spirit ya Betty Bayo imekataa kupumzika. Kanyari ni juzi tu amesema anajua chenye kiliua Betty Bayo. Saa hii amekuja kwa mitandao kutuambia kai vile Betty Bayo ati anasema, oh, Betty Bayo nilikuwa nimeoa Betty Bayo akatoka hapa akaendea kifo akaenda akakufa, alafu anacheka, alafu washirika wa hiyo church wanapiga makofi. Jesus, will the kids ever heal? Hmm? Eh? Aki hao watoto nimewahurumia. Na huyo mtu ndio mnasema ati atakuwa MP. Huyo mtu ndio mnasema ati apewe watoto. Eh? We? Yaani Kanyari, naona hao watoto akipewa, hata hao watoto wakianza kunyesha anakuja kutuambia vile watoto walikuwa wananyesha. Dania akianza ile nini yake anaanza kusema vile Dania hehe. Ni nani huwa ana advise Kanyari? Ni kama Kanyari anajua kwa kweli chenye kiliua Betty. Ni juzi tu Kanyari alikuwa anachomea nyama hapo kwa madhabahu. Kwa madhabahu hapo kwa kanisa yake. Guys, we need to think big. And I think, guys, hakuna siku yenye Kanyari kwa church yake akosangi kutaja. Ni either ataje Tash ama Betty Bayo ama watoto wa Betty Bayo. Na mimi nitashinda kusema, unajua hapa kuna timu mbili, kuna timu Tash, kuna timu Kanyari. Kuna wale wanasema baba ni baba hata kama ni chokora, hata kama ni wenda wazimu, na wanaingiza ati chokora bado huwa anakaa na chokora. Sasa sikizeni niwaambie. Hata Tash, kuna wenye wana support Tash wakisema afadhali baba mlezi kuliko baba mzazi. Sasa wanasema tangu Kanyari awachane na Betty Bayo, Tash ni yeye amekuwa na hao watoto, but my question is very simple. Tuambianeni ukweli, tusidanganyane. Hawa wanaume wote they don't even deserve to be staying with those kids. Unasikia Kanyari akisema, oh, watoto tulienda kotini, watoto sijui wamemkataa, sijui Tash amemanipulate watoto, sijui nini bla bla bla. Guys, maybe hao watoto wanataka kukaa hapo mahali mama yao alikufia at least to make it memory, future remembrance of their mother. You don't know why hawa watoto mpaka wakinunuliwa hiyo nyumba ya 90 million na wataki kukaa kwa hiyo nyumba. You don't know the reason. Nimeona Kanyari akielezea vile Sky anapenda, ati anasema oh, Sky anajua kucheza na akili zetu, sijui bla bla bla. But guys, let me just ask you a simple question. What is it that Kanyari anaogopanga kuoa? Ama ni zile masharti zenye alipewa? I don't know. Eish. Aki mimi nahurumia Kanyari, nahurumia Kanyari. Namhurumia kwa sababu sasa atakaa hivyo bila bibi na anaendelea na kuzeeka. We need a pastoress too. Hata kama ni Mario na achukue. Na pia aende atafute watoto wake before it is too late. Aende jua wa watoto sidhani kama watakuja kuitikia Kanyari. Not unless if they want to use Kanyari. But bure tu hivyo hawatawahi itikia huyu jamaa. Yes, mnasema ni baba yao, lakini hawa watoto sioni wakiita Kanyari baba yao. Kwa sababu zile maneno, unajua guys, social media is very bad. Like I hate social media because whatever it is in social media haitawahi futika na it keeps popping, popping, popping. Hata Kanyari anaweza fanya huyu mtoto Sky, bwana mwenye atawahi muoa akuje aanze kumdharau. Amwambie, oh, sijui baba yako, sijui alikuwa anasema nini. Eish. Guys, kama ningekuwa Kanyari, and I respect Tash for this, and this is why I love Tash. Tash hata kama mnasema ni mbaya, apendangi kuexpose hawa watoto.
Tash hapendi kuexpose hawa watoto, like hapendi. Do you know guys, after that huyu mtoto alikuja kwa social media, kwa TikTok, akaanza kutusi babake vibaya sana. Na akasema vile babake alikuwa anatesa mama yake. Ni kama huyu mtoto, yani Sky alikuwa na uchungu akielezea vile Kanyari alikuwa anachapa Betty Bayo, anamutusi mpaka hao watu wote wakina Kanyari walikuwa wanachukia Betty Bayo. Haki Mungu aonekania hao watoto because we hawa watoto wanaumia. Hawa watoto hawatawahi heal. Watoto wanaendelea tu hivi na mnajua Sky ako na simu. Watoto hata Sky kama atanyang'anywa hiyo simu ingine atakuwa anachukua ya Tasha na log into kila kitu. Watoto watakuwa wanakaa hivi tena mnaanza maneno vile mama yao alikufa. Okay, watoto washa heal, mshaleta hii story tena. Hey, na mwenye analeta ni the big fish, the Kanyari. Na mtu anajiita prophet. Sijui hata Kanyari huwa anasoma Bible gani. Ukienda kwa church ya Kanyari inakuanga Sky chapter verse Dani verse Tash. Hakunanga nini ingine. Eish bana. Mungu wangu. Guys, kama wewe uko hapo, ombea Tash, ombea hawa watoto, ombea shosho mahali yako, omba njia zifunguke. Kwa sababu hata hiyo koti yenye mnasema sijawahi ona mahali ati mtu akae na watoto wenye si wake na baba mzazi mwenye yani the sperm donor is alive na mtu anakatalia watoto wa wenyewe. Who does that? Na watoto wakifikisha 18 years, my friend, mtaachwa vibaya. Kwani hawa watoto wamewekewa super glue kwa hiyo nyumba ama kunaenda aje? Mwanaume ako hapo hafanyi kazi, anatumia pesa yenye Sky analipwa bwana. Mpaka shopping ikiisha anaambia Sky, chukua simu upigie baba yako umwambie shopping imeisha. Yi? Ni school fees inatakikana, pigia Kanyari. Eish, ni manguo mnataka, pigia Kanyari na Brownie ako hapo. Ai, usiwahi ambia watoto wako ati wako na baba wawili, my friend. Stop confusing your kids, you parents. Ati mnaambia hii hapana. Betty, I blame Betty Bayo for this. Hawa watoto they are innocent, but kile ambacho kilipandwa kwa akili yao hakuna mwenye atakitoa. Hata kama mnasema it's all about manipulation and maybe brainwashed, I differ with you, I disagree with you. And pray for these kids. Lakini spirit ya Betty Bayo haitawahi pumzika, na mtakuja kujua Betty Bayo hakukufa kifo ya ukweli. Hakukufa kifo ya ukweli. Hata spirit yake iko hapa naiona tu. Na huyo prophet mbona hakuona Betty Bayo akikufa? Anyway, allow me to end this video here, guys.